Wewe vipi mama nipiga?
Ndoto. Nini?
Ah, wewe sio ndoto tunakuja kunipiga kofi.
Nimeona jini.
Ah. Mawe kashavu nikurudishie. Wow, ya nani ya?
Ya kwangu.
Naomba.
Ya kwangu nakunywa mwenyewe.
Eh.
Tangu. Tangu. Eh? Mbona soda yangu nakuuliza?
Ndoto.
Ndoto ndio unywe soda yangu. Eh? Mimi soda yangu nakuuliza.
Kasema ni ndoto.
Sitaki nikwambie nini soda.
Ndio ndoto. Mbona unipiga makofi ukasema ndoto na mwenyewe nimekunywa soda yako. Soda yako ndio ndoto.
Wewe ndio umenipiza kisasi. Wewe ndio umenipiza kisasi.
Eh, wewe umenipiga makofi.
Mama vipi mama ndio na mawazo. Yaani mwanangu. Yaani nimetoka mimi nilikuwa nimelala. Nimeota ndoto, yaani ndoto, yaani ndoto mbaya mbaya kweli kweli. Yaani hapa hata sielewi nifanyeje. Nimefika hapa, nimekuja kukaa hapa, nimekimbia, sijui nyumba ni mbaya. Hata sielewi hapa nilikuwa natafakari hapa jinsi ya kulala na sasa hivi muda ushaenda. Nilikuwa natafakari na aje tena kwenye hii nyumba mpaka naogopa tamani kuondoka. Na hii nyumba hii kuna kitu. Na ndio maana mwenye nyumba kasema kodi shilingi 5,000. Wewe haiwezekani chumba na sebule kodi 5,000 kweli? Hii itakuwa kuna kitu. Sasa ndoto gani? Yaani nimeenda nakimbizwa na jini. Jitu likubwa lile nakwambia linataka kunimeza. Yaani kwa kweli itakuwa hii nyumba ina shida.
Kweli. Maana hata mimi nimeota ndoto yani.
Umeota?
Nimeota yani nakimbizwa yani liji yani sijui ni jini lile sijui ni dudu gani ambayo yani sijaweza kuliona sasa nizaliwa. Nilikuja yani nikapigana nao. Nikakuja kushtuka hivi nikajikuta
Mama yangu siseme. Mwanangu, basi mimi nawaambieni hivi leo nakuja kumwambia mume wangu. Yaani akirudi tu namwambia mume wangu, mimi nyumba imenishinda. Imenishinda kabisa, mimi na wanangu tunafanya kazi ya kuwezeka.
Wewe hata tuame.
Yaani mimi dhana yenu aliyaota ule mkofi ule ulikuwa unauma kanipiga dhana ya joto dhana ya makusudi. Kumbe
Nilikuwa naota napigana jini. Sasa mimi akaja kwenye harakati za kumpiga nikajikuta anampiga huyu.
ule mkofi ulikuwa unauma.
Tuondokeni tu, anarudi baba yenu, mimi namwambia. Sasa baba yenu jinsi alivyokuwa anaweza kuzoeleka. Hii nyumba
Mimi nilimwambia huyo yani kazi mimi nafanya utani.
Wewe mkofi ule ulikuwa unauma,
Yani kuma sio kuma kuwasha sio kuwasha. Ndio sasa mimi hata nampiga jini.
Uondoke hii nyumba.
Nyumba mtu umeionaje lakini?
Bora tu nikwambia habari za mchana mume wangu jizofu hapa. Yaani hapa leo kizaazaa kweli kweli. Nakwambia nimelala hapa nakwambia mchana tu, yaani mchana tu, sio usiku, mchana tu. Nimelala nakwambia nimeota ndoto mbaya mume wangu, nimeota nakimbizwa na jini.
Kimbizwa na jini?
Unafikiri masaa? Yaani mpaka nimeondoka nakwambia yani nimekimbia kabisa nikasema yaani mpaka natafuta kabisa
Lakini sio mbaya. Unajua ni nini? Wakati mwingine ni uchovu. Ndoto za mchana zinakuwa zina mambo mengi, ni uchovu, tumeamua mchana tumeeleweka
Uchovu gani?
Ni kawaida tu.
Hamna mume wangu, mimi nahisi nyumba iko sawa.
Yaani wewe unahesabu ndoto, ndoto ni kitu cha kawaida tu.
Hamna mume wangu. Hii nyumba iko sawa.
Wewe nafikiri utapata nyumba kama hii.
Ndio maana bei rahisi 5,000 mume wangu, 5,000 nyumba gani wewe? Nyumba 5,000. Chumba na sebule 5,000.
Yule unajua na nyumba nyingi ndio maana kaamua tu
Hata kama wewe tajiri kiasi, hata kama wewe tajiri kiasi gani? Hata kama wewe tajiri kiasi gani? Kweli hii nyumba yani nyumba iko sawa kabisa. Sababu mimi ameweka na mwenyewe nimeota hivyo hivyo mchana. Yeye amelala wakati wake.
Ilikuwaje kwanza mpaka mkalala mchana?
Sikuchoka tu yani. Tumechoka tu, tumeweza kupanga panga vitu tukaamua tujipumzishe. Tumelala, yani mimi ndio nimeota yani sijui dudu gani hivi. Ni jini kabisa, ni kubwa ambayo yani sijui hata kuliona yani. Sema wewe mwanangu. Maana babako namwambia hapa hata wewe. Mimi namwambia mwanangu tuame humu ndani mimi siwezi. Mimi nakwambia siwezi aondoka, utakuta nimeshaondoka siwezi.
Hivi wewe unafikiri 5,000? Sawa, mtu ameamua kuwapa nyumba yake 5,000. Yaani hiyo ni sawa na bure, tukaamua nisiwape bure hao, acha walipe hata shilingi 5.
Kwa sababu yeye mwenyewe anajua kama ina mauzo ndio maana akaamua kufanya 5,000. Alijua tutaondoka tu, akiweka bei kubwa mwisho tutamdai.
Sasa hebu niambie. Ndoto. Si ndio? Mimi si ndoto. Kuna kitu chochote mlichokutana nacho baadaye?
Tujakutana nacho chochote ni ndoto kweli, ni ndoto.
Tena mchana hiyo.
Sawa, sasa ndoto mdogo anaona mpaka mchana alafu mimi naota hivyo, wanangu wanaota hivyo kweli. Kitu hicho hicho. Wewe subiri mpaka siku ukutane na zongo huko ndani ndio utaiona.
Na ndoto ni vitu vya kawaida.
Sema hivyo hivyo, lakini mimi siwezi, mimi ndani sikai.
Bwana, nenda kapike mtoto usiku bwana.
Hamna. Mimi kwanza ni hapa naogopa kweli kweli sasa hivi.
Rehema nawe unaogopa ndoto kweli?
Naogopa.
Ndio.
Mwanangu anaogopa.
Kama haiwezekani watu wawili ndoto hiyo hiyo moja.
Sasa afadhali wewe
Sasa nimechoka, hebu acha kwanza nipumzike kidogo.
sio upumzike, mume wangu, ulitafakari na wewe uliangalie. Kaa chini, angalia hilo jicho nakwambia.
Bwana, kwanza yani najua nyinyi waoga ndio kwanza mna masaa tu.
Wewe kwa sababu ushindi hapa ukai hapa.
Yaani hata usiku hamjalala huko habari ya ndoto tu mazembe. Kuna watu wanaota tena, inawezekana nyinyi mnapendaga kuangaliaga movie zenu hizo. Mnaota mpaka kwenye nani? Kwenye usingizi mchana tu. Mimi kuhama hapa siwezi.
Mume wangu.
Salama hiyo simple kabisa. Okay, nenda kapike bwana kuandalie msosi.
Hapana mume wangu.
Sawa eh? Ema. Msiwaze kwa habari ya vitu kama hivi. Hebu nenda kapike hapo.
Mimi ndio nishakwambia hapo, ndio ufanye hivyo, ndio nishakwambia sikai.
Eti ukae. Kwa hiyo nitakaa mwenyewe. Nitakaa mwenyewe. Nasema ukae.
Sawa bwana, sasa kesheni hapo alafu nishtue.
Shughuli za
Sawa, mimi nasinzia kidogo.
Sasa nimekosa. Nenda kamwamsha haraka mume.
Ndoto gani nilikuwa naota hapa? Ha, yaani kujengesha tu kidogo. Aise, kuna ukweli? Hapana bwana, ndoto tu hizi, hamna ukweli wala nini.
Yaani jana nimeenda chooni na kukutana na lijini. Lijini ni kubwa.
Nani?
Jini, lijini yani halielezeki. Siwezi kuliona lile jini.
Wewe acha masiala bwana, wewe umekutana na jini, wewe jini unamjua kweli?
Yaani nimekutana na jini, yaani siwezi kumuona. Ndio kwanza jana.
Shaanza kunipandia matofali.
Yaani nimemwona jini kweli.
Huyo jini alikuwa wapi? Bwana mimi.
Dalemo. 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 Vipi? Wewe vipi? Wewe vipi kwa nini unakimbia? Nini?
Ndio.
Jamani, hii nyumba hii. Nini?
Jini.
Yuko wapi huyo jini?
Jini. Kaa kwa hivi.
Mbona mimi nimekuja tu kwa sijamuona jini.
Ashaondoka.
Jini, acha pressure. Na kila siku tuna majini, majini, majini na wewe na majini. Vipi? Mbona sisi zako tukubali na majini?
Sasa mimi natoka.
Wewe sasa unaniachaje?
Haina shida, hela nishaweka mezani. Cha msingi nimelala ile siku ya jana pale na hamkuja hata kuniamsha, chakula nimeweka mezani, mimi nimeenda kulala.
Sisi tumekuambia chakula. Nasema subiri kwanza.
Nimeona kuna shida kwenye hii nyumba, na kulingana na ndoto niliyoota si kama kuna tatizo kiasi kwamba kilichukua muda mwingi kutafakari, alafu nimeshindwa kuelewa hata ni kitu gani ambacho kilichoko ndani ya nyumba.
Mungu, umeonaje?
Hamna, ni maonge maonge tu, ila nachofikiria mpaka sasa hivi sijapata jibu. Sasa sijui nifanyeje.
Bora hata ulivyoona mimi.
Kuna nini?
Hicho ulichokiona mimi ndio maana nakwambia mimi mwenyewe hapa hata nikilala mchana sielewi.
Haina shida. Wewe unafikiri tunafanyaje?
Mimi yangu kama nilivyokuambia mwanzo, mimi hapa siwezi, bora tuondoke. Tuondoke tu.
Kwa kweli kuondoka haiwezekani. Kuondoka haiwezekani. Waswahili wanasema kulala kwa mlango wa jumasi mwenye nyumba kulala usingizi.
Haiwezekani kuondoka simu yangu sasa kwa sababu nini?
Kila inatoa vizuri tembo kwenye maji. Hatuwezi kukutana kila na changamoto tukawa inatushinda. Kwa hiyo kuna vitu lazima uangalie jinsi ya kukabiliana navyo. Nimekuuliza hapa kwamba utoe ushauri tunaweza vipi tukaishi salama kwenye mazingira kama haya. Kinachoonekana kwamba kuna vitu ambavyo viko humu, lakini mimi nilichofikiria kwamba nitaenda nitakutana na mwenye nyumba aliyekupangisha, sawa. Nikikutana naye atanielezea ABCD, alafu nitajua anachukua uongozi gani, sawa. Mimi nafikiri hiyo iko sawa,
Haya mume wangu.
na haina shida.
Yaani mama, mimi nakushauri humu ndani tumuite tu mchungaji, maana yeye linapoelekea hata sio. Maana mimi jana nimelazwa chooni mimi.
Nianze chuoni. Hiyo mimi naona kweli. Bora vipi muite mchungaji. Nikamshauri baba yako, maana alikuwa anasema anawaza afanye nini, lakini huyo liko sawa mwanangu. Mimi mwenyewe pia nishachoka habari za humu ndani. Bora mwanangu, una wazo zuri sana mwanangu. Mimi ndio maana nakupenda wewe mwanangu, na akili. Yaani kwa kweli tutaanza kulala kwa amani humu ndani, sijali mwanangu pole.
Tumuite mchungaji.
Bora tu akili kupiga fire fire fire. Sasa wote tuondoke mwenye nyumba kabisa, mimi na vikorokoro vyako. Tuondoke.
Yaani nikiona hivi usiku, yaani naogopa kulala ndani. Yaani tangia jana nilipoweka chooni, yaani naogopa usiku nikiingia.
Sasa kwa wewe muongo nikwambia habari za majini. Mimi ndio majini na ni hawa muongo. Na umejionea afadhali.
Yaani naogopa, yaani bora tuachane na hayo mambo ya majini majini, tuondoke ndani tukacheze muziki.
Kweli twende.